Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ikiwa tumeingia kwenye aya ya pili katika Suratul Hujurat, tafsiri ya aya ya pili katika Suratul Hujurat, tafsiri ya Sheikh Abdurrahman ibn Nasir al-Sa'di rahimahullah ta'ala. Aya yenyewe inasema: ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bilqawl. Enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, la tarfa'u aswatakum, musinyanyue sauti zenu, fawqa sauti nabii, juu ya sauti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala tajharu lahu bilqawl, na wala musidhihirishe kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mazungumzo. Yasema Sheikh Sa'di rahimahullah, wa hadha adabun ma'a rasuli sallallahu alayhi wasallam fi khitabi. Hii ni adabu pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mazungumzo yake. Unapozungumza na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii ndiyo adabu ya kuzungumza na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ay la yarfa'i al-mukhatibu lahu sawtahu ma'ahu fawqa sawtihi, anayezungumza na Mtume sallallahu alayhi wasallam asinyanyue sauti yake ikakuwa ni zaidi ya sauti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala yajhar lahu bilqawl, wala mtu asidhihirishe kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mazungumzo. Bal yaghuddu as-sawta wa yukhatibuhu biadabin wa linin wa ta'dhimin wa takrimin wa ijlalin wa i'dhamin. Bali unapozungumza na Mtume sallallahu alayhi wasallam amzungumzishe kwa adabu, kwa ulaini na kumadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumkirimu. Haya yote afanye katika kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yakunu rasulu ka ahadihim, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asiwe ni kama anavyozungumzishwa mwingine kando na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal yumayyizunahu fi khitabihim kama tumayyizu an ghairihi fi wujubi haqqihi ala al-umma, kama vile unavyompambanua, kama yumayyizunahu fi khitabihim, bal yumayyizunahu fi khitabihim kama tumayyizu an ghairihi fi wujubi haqqihi ala al-umma, bali watu wapambanua katika kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile unavyopambanua kuzungumza na mwingine asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini unapofanya mazungumzo na Mtume sallallahu alaihi wasallam utambue uwajibu na haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya umma, wa wujubu al-imani bihi, na ujue kadhalika uwajibu wa kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, walhubbi alladhi la yatimu al-imanu illa bihi, na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ambako kwamba iman haitimii isipokuwa kwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna fi adami alqiyam bidhalika mahdhuran wa khashyatan an yahbata amalu al-abdi wa huwa la yash'ur. Kwa sababu gani? Mtu asipofanya hivi, asipozungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa heshima na adabu na kuweka sauti yake chini, kutatokea jambo lenye kuogopewa, ni kwamba amali za mja zikakwenda zikaporomoka zote, hali ya kuwa huyu mwanadamu hana habari, kwa kule tu kukosa adabu na mazungumzo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumchukulia kama mtu mwingine. Kama anna al-adaba ma'ahu min asbabi husuli thawabi wa qabuli al-a'mal, kama vile adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika sababu za mtu kupata thawabu nyingi, wa qabuli al-a'mal, kadhalika mtu kukubaliwa amali zake inakuja na kuwa na adabu na mazungumzo na Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Aya ya tatu katika Suratul Hujurat asema Allah subhanahu wa ta'ala, Innal ladhina yaghudhuna aswatahum 'inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun 'adhim. Yasema Allah subhanahu wa ta'ala akitafsiri aya hii Sheikh Abdurrahman As-Sa'di, thumma madaha man ghadda sawtahu 'inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allah akamsifu yule ambaye kwamba anaweka sauti yake chini anapozungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amemsifu kwa jambo gani? Bi anna Allah mtahana qulubahum littaqwa, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia, ameweka katika nyoyo zao hawa watu wanaozungumza na Mtume kwa upole na kwa sauti ya chini, ameweka takwa katika mioyo yao. Aibtalaha wakhtabaraha, maana yake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameionja hii mioyo ya hawa watu na kuweka takwa ndani yake. Fadhaharat natijatu dhalika bi an salahat qulubuhum littaqwa, ikaonekana natija ya mambo kama haya ni kwamba mioyo ya hawa watu imekuwa ni sawasawa kabisa kwa ajili ya taqwa. Thumma wa'adahum almaghfirata lidhunubihim, zaidi ya hayo Allah subhanahu wa ta'ala akawaahidi wao msamaha kwa madhambi yao. Almutadhamminatu lizawali sharri wal makruh, msamaha ambao kwamba unakusanya kuondokewa na shari na makruhu. Wa husuli al-ajri al-azim, na kupata ajri ambao kwamba ni kubwa. Alladhi la ya'lamu wasfahu illa Allah ta'ala, ajri ambayo kwamba haijui wasifu wake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fihi husulu kulli mahbubin, ndani yake kadhalika kuna kupatikana kwa kila jambo linalopendekezwa, kila jambo linalopendeza linapatikana ndani yake. Wa fi hadha dalilun ala anna Allah yamtahinu alquluba bil amri wan nahyi wal mihan, na hii ni dalili ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huonja mioyo kupitia kwa amri, kupitia kwa makatazo, kupitia kwa mitihani. Faman lazama amra Allahi wattaba'a ridahu wa saraa ila dhalika wa qaddamahu ala hawahu tamahadha wa tamahhasa littaqwa, basi yule ambaye kwamba faman lazama amra Allah, yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kulazimiana na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na akafuata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akakwenda mbio katika kufuata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, tena akaikadimisha juu ya matamanio ya nafsi yake kwamba radhi za Allah zinakuja mbele, kisha mambo yake mengine yanakuja baadaye. Tamahadha wa tamahasa littaqwa, huyu mtu atatakasika na kupata taqwa, uchaji Mungu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasara qalbuhu salihan laha, kisha moyo wake utakuwa ni wenye kuwa sawa sawa kabisa na suala hili zima la taqwa. Waman lam yakun kadhalik alima annahu la yasluhu littaqwa, na yule ambaye kwamba hana jambo kama hili la kutanguliza radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na juu ya matamanio ya nafsi yake, ambaye kwamba hana sifa kama hii, alima annahu la yasluhu littaqwa, ajue ya kwamba yeye hatopata uchaji Mungu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Uchaji Mungu wa Allah subhanahu wa ta'ala unakuja kwa kutanguliza radhi za Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo, kisha baada ya hapo ndipo unapoleta yale mambo yako mengine. Mafunzo katika hizi aya mbili, aya ya kwanza, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bilqawl, na aya ya pili, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kisha na aya ya pili, innal ladhina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun 'adhim. Ni mafunzo ya kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapomzungumzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa ni wenye kuamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala wamzungumzishe na mazungumzo yenye kuwa na adabu ndani yake, sauti ikiwa ni ya chini na mazungumzo ya ulaini na ya adabu yaliyokuwa ndani yake. Alafu jaza yake Allah subhanahu wa ta'ala Akasema ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataweka takwa kwenye mioyo yao, kisha watakuwa na msamaha na ujira ambao kwamba ni mkubwa unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mukhtasari ya aya, tafsiri ya aya hizi mbili. Sheikh Abdurrahman As-Sa'di amekwenda katika kutafsiri hizi aya kwa ikhtisar. Kwa hiyo tutakomeka mpaka hapa insha Allah taala kwa darasa yetu ya leo. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.